Safi bwana Msalilo bwana. Habari ya siku mbili tatu. Mwezi huu hatujaongea kabisa. Niliongea na mzee.
Niambie.
Mwenye mlango wake huyo. Huyo mgongoni mwenye mlango wake. Mimi ni mtukati tu. Huwa anasimamia. Mtendaji wangu wa kazi na wewe kama mtaalamu unishauri. Napenda sana kushauriwa ili nifanikiwe zaidi.
Asante. Mama pole. Naona unapambana kweli kweli.
Humu kama mnavyoona tunafanya kilimo cha umwagiliaji. Humu tuna maji haya tunamwagilia. Tumeyachukua huko mbali huko. Kama hizi ni mboga zinaota hizi ndogo ndogo, hizi ni mboga hizi.
Mnavu.
Nani figiri. Figiri na mchicha tumepanda kwa pamoja. Hili shamba linaanzia mwanzo pale.
Jumla eka ngapi?
Hapa pana eka 11 jumla na huku bondeni.
Na huku bondeni.
Ndio.
Na kuna mpaka pale juu pale.
Huko chini.
Huko chini.
Huko ng'ambo ni kwa mtu mwingine.
Shamba lina umri gani?
Hapa hili shamba lina miaka huu sasa tunaanza mwaka wa tatu tangia tunapanda matunda.
Mwaka wa tatu.
Maana matunda tumepanda mwaka 2023.
Amua kuweka hivi badala ya kuweka kisahani.
Hichi ndio kisahani chenyewe kwa maana kwamba hilo katikati hapo ni shimo lenyewe.
Kwa nini umeweka shimo katikati?
Hilo shimo nilichimba nikaweka majani yametitia sasa. Limekuwa shimo. Ina maana sasa humu saizi humu nimechimba na kuweka majani mengine ambayo nilikuwa humu.
Kwa nini samadi umeweka juu?
Samadi. Hii samadi nimeiweka juu kwa maana kwamba nimeshaichanganya nyingine na nyingine nimeweka juu hivi kwa ajili ya kupandia hizi mboga mboga.
Sasa hapa kuna kitu umeweka kabisa kweli hapa? Ukitaka kugundua samadi ukiweka juu, kitu cha kwanza kitakacho kukuonesha kwamba kuna samadi inafanya kazi na ipo, hata tungekuta mamichicha huko. Lakini tunaona, si unaona haipo. Tena najua.
Sasa.
Ndio maana ukiangalia, hata ukiangalia tu, si unaona hii?
Ndio.
Hakuna kitu tunaona hapa.
Sasa.
Kitu cha kwanza samadi ili iweze kufanya kazi popote pale utakapoenda kuiweka.
Ndio.
Cha kwanza ifunike.
Ndio.
Hata na udongo. Hata kama tu unataka lengo lako ni kuiweka juu, ifunike na udongo juu hapo hapo kidogo. Kwa nini? Ili pate muda wa kuoza. Wanasema decomposition, yani decompost. Ibadilike sasa kuwa mboji iweze kuchukuliwa. Tunatengeneza kama tunatengeneza mpaina. Tunauacha unajitengeneza. Na miti mingi kama hii tunakataga juu ili utaendelea kutanuka.
Sasa
ni vitu vidogo vidogo, lakini pili unapoenda kukata hizi pini. Unaona unakata vizuri, unaziachia tu kidogo kama haka ili kakikauka kasitokee maungaunga yale maunga.
Cha matunda fulani yanaitwa nini? Strawberry.
Strawberry.
Ziko pale, twende ukale. Lakini bado pia nazo nikakosa soko. Katika mafaita kiukweli na mimi huwa najitahidi kuwa ni mpambanaji. Ila kinachonifelisha mimi ni soko.
Kutafuta taarifa nyingi za wadau. Strawberry kuna dada
Kama sio wamesaloa watoto zote, mabaki ya strawberry kama nisema nilima strawberry, mabaki yake ni haya, mbegu, miche. Nilima kama kipande kama cha nusu eka hapa, nilima ga strawberry hapa.
Nimejisikia vizuri sana, vizuri sana kwa sababu wamenifundisha mambo mengi yanayohusiana na kilimo. Matarajio yangu mimi ni kuungana nao ili nifanikiwe zaidi, kwa sababu naamini nikifuata maelekezo yao, kwa sababu mimi haya yote nilikuwa nikifanya, nilikuwa nafanya bila walimu wa kunifundisha kilimo. Lakini hawa mabwana nimeona ni wataalamu wa kilimo na wananifundisha masuala ya kilimo. Kwa hiyo naamini nikifuatana nao nitafanikiwa zaidi ya hapa nilipo. Karibu.
Ndio. Mimi huwa natamani kuwa walau niwe mazao yao ya kutosha, nipate kipato kikubwa ili nijikimu maisha yangu mimi na familia. Ndio. Hiyo ndio tamaa, hayo ndio matarajio yangu. Ndio.
Sasa kwa sababu mmetembelewa na wataalamu shambani,
ni hili la kuhusu uwekaji wa mbolea na umwagiliaji kwa wakati. Ndio. Namshauri tuongeze bidii ili kuongeza kipato zaidi. Kwao sina ushauri, ila tu naomba ushauri kwao zaidi. Ndio.
Kwa majina naitwa Ernest Mwakareja, ni bwana shamba wa TAHA mkoa wa Njombe. Kwanza ni moja, nimejifunza kwamba ni mtu ambaye anapenda kilimo, kwa sababu moja ya kitu kitakachokufanya ujue mtu anapenda kilimo ni pale unapokuta mazao zaidi ya moja kwenye eneo dogo au eneo kubwa. Kwa maana yake anajaribu njia mbalimbali za kuweza kuzalisha mazao mbalimbali kwenye shamba. Sasa hilo ni moja ya kitu ambacho kinajifunza kwamba ni mtu mwenye passion na anafahamu kitu gani anataka kukifanya. Ndio.
Mimi nilimhoji masoko. Unaona anastahili kuwa mkulima wa namna gani?
Na mimi pia nafikiri kama unavyofikiri kwamba tunahitaji kuwa na wakulima wazawa wengi ambao wanamiliki makampuni na ambao sasa yataenda kugusa sio yeye peke yake, kwa sababu kama mtu anaenda kumiliki kampuni ni kwamba atakuwa na ajira, na kama unavyofahamu sasa hivi ni ajira kwa vijana. Tunataka tuyaguse makundi yote la vijana, wanawake na wa kiume, kwa maana watapata fursa. Lakini kutokana na kwamba ni hatua, kama unafahamu kufungua kampuni ni hatua. Cha kwanza ambacho nimeona passion yake ni kwamba anataka aboreshe kile alichonacho, ili sasa anapokuwa anaenda kuanzisha kampuni kubwa ya ununuzi ama ya usambazaji wa mazao ya mboga mboga na matunda, atakuwa amefika kwenye ile kiwango ambacho anaeleza. Na kama ambavyo mmemsikia awali, ana uwezo wa kuzalisha zaidi ya tani 5, 10 mpaka kuendelea mbele. Kwa maana hiyo tunaamini zaidi kwamba atafika mbali. Tunawakaribisha kufanya kazi na TAHA kwa sababu tunazo fursa mbalimbali na nyingi, na tuna TAHA kama TAHA ina ndoto kubwa ya kuona makampuni mengi ya uzalishaji ya ununuzi wa mazao mbalimbali na ya usambazaji mbalimbali wa mazao ya mboga mboga na matunda. Na kwa sababu tunaamini kwamba kwenye uzalishaji wa ajira, kwamba kupitia makampuni mbalimbali ya wazawa na watu mbalimbali ambayo yatazalishwa pia yatatusaidia kuwa na uzalishaji mkubwa wa ajira.